Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili kutoka Winner Media. Basi bila shaka na wewe unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa, chimbo la story kali kabisa na stori za kipekee basi ni Winner Media. Endelea kufanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Maoni yako ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment ukiniambia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi tunaelekea katika mwisho kabisa mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni muda sasa wa kuweza kusikia majina mapya, ni muda sasa wa kuweza kusikia ni nani ambaye anaweza kuondoka na nani ambaye anakuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ambacho kimesheheni mastaa wakubwa, rekodi zao za kutisha kweli kweli. Umeweza kushuhudia mafanikio yao ndani ya msimu huu ambapo umeshuhudia wakifika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia ukiweza kushuhudia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa katika zile mbio za kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao wanachukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo inakuwa ni sherehe juu ya sherehe. Sasa unafahamu ya kwamba Young African iliweza kufungua milango kwa wachezaji ambao wanahitaji kuweza kuondoka na kikosi cha klabu ya Young African, hata kama una mkataba na umepata timu lako kwamba una imani ya kwamba litaweza kutoa mpunga na kikosi cha klabu ya Young African, wewe njoo tu. Ndio kitu ambacho Yanga walikiweza kukiruhusu kwamba kama kuna mchezaji ambaye atakuwa amependezwa naye basi anaweza kuleta ofa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa unafahamu ya kwamba Yanga waliweza kutangaza kwamba kuna takriban zaidi ya nyota 9 ambao wataweza kutemwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na miongoni mwa majina ambayo yaliweza kutangazwa ni kwamba pengine usiweze kushuhudia waziri wa maji, hapa nazungumzia Lomalisa Mutambala, asiweze kuwa moja kati ya sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao kutokana na kwamba Yanga wako tayari kuweza kuendelea na Joyce Lomalisa Mutambala, hivyo basi wanahitaji kuweza kufanya usajili mpya. Na Lomalisa mkataba wake kama inavyoelezwa ni kwamba baada ya msimu huu kumalizika ndipo ambapo mkataba wake unakuwa na wenyewe ukiweza kutamatika, hivyo basi ataangalia chimbo jipya la kwenda kujitafuta zaidi. Lakini kwa story ya Lomalisa ni kwamba mpaka sasa inavyoelezwa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanawinda pia saini ya Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo pengine tunaweza tukamshuhudia upande wa pili hapo, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Yanga kuweza kuachana naye na kuweza kuangalia maisha mapya mengine sehemu nyingine. Sasa story sio Lomalisa kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Story ni kwamba nani ambaye anakuja kurisi mikoba ya Lomalisa Mutambala ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa inavyoelezwa kwamba Engineer Hersi ambaye ni rais wa kikosi cha klabu ya Young African yupo pale Lubumbashi DRC ya Congo akiweza kumaliza taratibu zote za nyota ambao inaelezwa wako wawili ambao anakwenda kuwachukua pale Congo kwa ajili ya kuja kuweza kukiwasha ndani ya NBC Premier League wakiwa na jezi yao ya kijani na njano. Hapa nazungumzia Young African. Sasa Mchezaji wa kwanza ambaye ndio huyu mrisi wa anazungumzia Joyce Lomalisa Mutambala, tayari imefahamika kwamba klabu ya Yanga imeshaweza kufuatilia kwa umakini na kupata saini ya beki wa kushoto. Hapa nazungumza Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24, raia wa DR Congo kutoka katika klabu ya FC Lupopo. Unaambiwa Boka anatajwa kama mmoja kati ya mlinzi bora wa kushoto kwa sasa katika ligi kuu ya nchini DR Congo. Anatarajia kuweza kujiunga na Yanga mwishoni mwa msimu huu. Nyota huyo anatua Yanga kuja kuchukua mikoba ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye anatarajia kuweza kuondoka klabuni hapo mwisho wa msimu huu kwa kipindi wa mwisho huu, pindi ambapo mkataba wake na wenyewe unapokuwa ukiweza kumalizika kama nilivyoweza kukuambia kwamba anaondoka. Kwa hiyo Chadrack ni miongoni mwa mabeki bora kweli kweli, ukiweza kutizama hata vyombo vingi vya habari kule DRC ya Congo, hususan wana michezo, wachambuzi wa kule wanakuambia kwamba Chadrack ni miongoni mwa nyota muhimu kabisa. Pengine Yanga wakiweza kumpata huyu nyota ni miongoni mwa wale nyota ambao pengine wanahitaji kucheza katika vilabu vikubwa, kwa sababu matarajio ya wengi wa Kongo walitegemea pana pengine Chadrack angeweza kutua pale katika klabu ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu na wenyewe walionyesha nia kuweza kumtaka Chadrack kutokana na ubora wake. Kwa hiyo ukiweza kushuhudia Yanga wanaingia katika kikumbo kimoja na kuweza kupigania mchezaji na Mamelodi Sundowns, unaweza ukajiuliza ni nini ambacho Yanga wanakitaka msimu ujao. Ni kutokana na ubora ambao sasa hivi Yanga wameweza kutengeneza. Kwa hiyo hawahitaji kwenda kuokota okota wachezaji, na ndio maana wanapokuja katika swala la usajili wanafanya kusajili wachezaji ambao pengine ni quality nzuri ambao itakuja kushindana na kuweza kushindana kimataifa, kwa sababu ukisikiliza malengo ya rais wa Yanga anasema kwamba anahitaji msimu ujao waende wakashiriki ligi ama kombe la dunia la vilabu. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo sasa hivi Yanga wamekuwa wakiweza kujinasibu, na ikumbuke kwamba Chadrack anaongezeka kuwa Mkongo mwingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Shughuli ya Wakongo imekuwa ni pevu sana na wamekuwa wakiupiga mwingi kweli kweli. Sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African umeweza kushuhudia kwa misimu hii mitatu ambao Yanga wanabeba makombe, wa Kongo wamekuwa ni asilimia kubwa zaidi mpaka sasa. Young African kuna Wakongo wawili ambao ni Lomalisa pamoja na Max Nzengeli. Utaweza kushuhudia ubora wao ulivyokuwa mkubwa, lakini anaondoka Lomalisa, anakuja Chadrack Boka na atakuja kuwa msaada mkubwa kulingana na ubora wake na rekodi.